To quality care across the country.
Watumizi wa barabara ya kutoka Malava kuelekea Samitsi na Navakholo, kaunti ya Kakamega, wanalalamikia hali mbaya ya barabara hiyo baada ya kuanza kuharibika kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha eneo hilo. Watumizi wa barabara hiyo wamelalamikia ukosefu wa mtaro ya kupitisha maji kando ya barabara hiyo, hali inayosababisha kuharibiwa na mafuriko wakati wa mvua kuu. Wamiliki wa mashamba kando na mtaro wa kupitisha maji taka sehemu za vijijini wamelalamikia uharibifu huo unaoathiri mimea yao na kuwaingizia hasara mashambani. Licha ya Rais William Ruto kutangaza kuwekwa lami kwenye barabara hiyo ya Malava kuelekea Samitsi na Navakholo Aprili mwaka huu, hali ya mwaka jana haijashughulikiwa hadi sasa.
Wenye wanaishi kwa hii barabara, kwa hii shamba mpaka huko chini, imepepa nduma zao, mahindi, miwa. Siku moja hata mbuzi ilipepwa huko ikateremka chini, imepotea. Na hapa juu utaona kwamba miti imeng'olewa, na hiyo ndio bidhaa vyenye watu wanapata wakifanya hapa. Choo yenye iko hapa ya kanisa hili la Seventh Day wako ndani imepepwa, na hapo mali imefika sasa, imefika wakati wenye tunataka serikali ikuje haraka.
Kama wachakuwa tayari wafungue maji kuanzia kalabati ya kwanza ilikuwa huko juu Malanga, wafungue kalabati ya kwanza, hiyo maji iingie. Wakikuja kufungua hizi za chini, wakipunguza maji, hata hii barabara saa itakatika nusu. Lakini wasipofunga hii maji iende huko, bado hii barabara itafanya nini? Itaendelea kukatika.
The president was in Barrel of Malulu, the former MP akasema mwezi wa nne atatuwekea lami. So we are still waiting. So that promise, sisi kama wakazi wa Lukala tunaomba atuwekee lami, najua ukiweka lami watatengeneza hii itakuwa imetengenezeka.
Miti zote ambayo tulipanda yote ikateremka ikaenda, vyakula yote kutoka hapa kwa barabara mpaka distance huko chini, hata hatupandi chochote, maji inatembea tu ndani ya shamba mpaka choo ya kanisa imeenda, na tumejaribu usaidizi yoyote hatuoni.
Muungano wa kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT umejitokeza na kuita